Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ukbata bin Amir radhiyallahu anhu anasema, qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mjumbe wa Allah, man najah, ni kupi kufanikiwa? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amsika alaika lisanaka, uzuie ulimi wako, waliyasaka baituka, na tulia nyumbani kwako, wabki ala khati'atika, na lia kwa ajili ya dhambi zako. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni Ukbata bin Amir alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa sallam kutaka kujua ni kupi kufanikiwa. Mtu ukitaka ufanikiwe ufanyeje? Mimi na wewe tungelijibu jenga nyumba, nunua gari, fanya hivi, tukaona haya ndio mafanikio. Mafanikio ni ya kesho akhera, kwenye maisha ya milele. Hapa duniani tunapita njia tu, vyote tutaviacha. Mtume sallallahu alaihi wa sallam akamwambia maneno matatu. Jambo la kwanza alimwambia uzuie ulimi wako. Huu ulimi utawaingiza watu wengi sana katika jahannam. Unapotaka kutamka Muislamu, unapotaka kusema, unapotaka kujibu, kwanza fikiria unalosema, fikiria unalojibu, fikiria unalotamka. Je, halitoudhi watu? Je, halitomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha ndio ulitoe katika mdomo wako. Na jambo la pili, jizuie nyumbani kwako. Umeshatoka kwenye shughuli zako, rudi nyumbani kwako ukae utulie. Kule kutoka wenda maskani, wenda kwa marafiki, wenda kwa nani, huku ndio kunakoleta shida, ukaingia katika maangamivu. Na jambo la mwisho, lia kwa ajili ya dhambi zako. Sote tuna dhambi na sote tunazijua dhambi zetu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametustiri katika pazia. Sasa pale unapokaa faraha, kwa kuwa unajua dhambi zako, kaa na Mola wako, mlilie Mola wako akusamehe, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kusamehe. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mafanikio katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.